The three witness of Jesus,
He wants to talk
yaani mashahidi watatu wa Yesu Kristo.
about the three witnesses of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Mashahidi watatu wa Yesu Kristo.
The three witnesses of Jesus Christ.
Mashahidi watatu ambao ni wa Yesu Kristo wako hapa duniani,
The three witnesses who are for Jesus, they are here on earth.
lakini tena tuna mashahidi watatu wako kule mbinguni.
But again, we have the other three witnesses who are in heaven.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ule wakati wenye tulikuwa na kina Musa,
The time of Moses,
Mungu mwenyewe ndiye alikuwa anajidhihirisha hapa duniani.
it is God himself who was manifesting himself on earth.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ungetaka kusikia sauti ya Mungu,
Praise the Lord. So if you could want to hear the voice of the Lord,
basi ungeenda kwa mtumishi wa Mungu
you had to go to a servant of God,
ambaye kwa ule wakati alikuwa Musa.
of which at those days it was Moses.
Kama ungekuwa na hitaji lolote,
If you had a need, you could have gone to Moses,
ungeenda kwa Musa, kwa sababu Mungu mwenyewe alijidhihirisha kwa Musa.
because it is God himself who was manifesting to Moses.
Baada ya Musa, Yesu Kristo akakuja.
After Moses, Jesus Christ came.
Kama ungetaka mahitaji yoyote,
If you need anything from him, you go to Jesus.
ungeenda kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wakati wote ungekuwa na hitaji,
Anytime you had a need,
ungemkimbilia, maana alikuwa mahali pale.
you could run to him because he was there.
Ungemuona na macho yako.
You could have seen him by your naked eyes.
Alikuwa amevaa mwili wa mwanadamu.
He had a human being body.
Na ndiposa unaona kwamba wakati wenye alikuwa anafanya kazi yake,
That's why you see when he was doing his works,
Biblia inasema kwamba umati mkubwa ulimfuata
the Bible records that a crowd of people followed him
kwa sababu ya miujiza aliyokuwa anatenda.
because of the miracles that he was doing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Yesu Kristo anapoenda anatuachia Roho Mtakatifu.
As Jesus goes, he leaves with us the Holy Spirit.
Sasa huu wakati tuko na Roho Mtakatifu
Now these days we have the Holy Spirit.
hapa duniani, wapendwa, tuko na Roho Mtakatifu.
Here on earth we have the Holy Spirit.
Yeye ndiye anawakilisha mbingu.
He is the one who represents heaven.
Maana Yesu Kristo alienda na akasema atarudi tena, na tena baba yake ako pale mbinguni, lakini anayewakilisha ni Roho Mtakatifu.
Because Jesus Christ went and he said he will come back again. And again his Father is in heaven. But the one who represents is the Holy Spirit.
Kwa hivyo tunafaa tumkubali Roho Mtakatifu
So we need to accept the Holy Spirit that he may lead us.
aweze kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Maana ule wakati wa Yesu Kristo, yule aliyekataa Yesu Kristo alikuwa amekataa baba yake.
That's why the days of Jesus, the one who rejected Jesus, he had rejected his Father.
Siku ya leo ukimkataa Roho Mtakatifu, umemkataa Yesu Kristo, na tena umemkataa baba yake.
Today, when you reject Holy Spirit, you have rejected Jesus, and again you have rejected his Father.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa hivyo kule mbinguni tuna washahidi watatu.
So in heaven, we have three witnesses.
Shahidi wa kwanza ni Baba ambaye ni Mungu mwenyewe.
The first witness is the Father, who is God himself.
Shahidi wa pili ni Yesu Kristo.
The second witness is Jesus Christ.
Shahidi wa tatu ni Roho Mtakatifu.
And the third witness is the Holy Ghost.
Tukikuja hapa duniani
When we come here on earth, we have the third witness.
tuna shahidi watatu. Shahidi wa kwanza ni maji.
The first witness is water.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Hapa duniani shahidi wa kwanza alikuwa maji.
Here on earth, the first witness is water.
Na nikizungumzia maji nazungumzia ubatizo.
When I talk about water, I'm talking about baptism.
Nikizungumzia ubatizo nazungumzia toba.
When I talk about baptism, I talk about repentance.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Huwezi enda katika ufalme wa Mungu bila kutubu.
You can't go to the kingdom of God without repenting.
Hilo ndilo jambo la kwanza katika maisha ya Ukristo.
That is the first thing in the salvation.
Ule wakati wenye unamkubali Mungu unatubu.
The time you accept God, you are repenting.
Na kile kitu ambacho kilisimamia toba
And that thing that stood for repentance, it was water.
ilikuwa maji. Na ndiposa unaona Yohana Mbatizaji
That's why you see John the Baptist
anatangaza injili akisema kwamba tubuni Dhambi zenu, maana ufalme wa Mungu waja.
is declaring the gospel, saying, Repent your sins, because the kingdom of God is soon coming.
Kwa hivyo mpendwa, mpaka utubu
So beloved, you have to repent
ndiposa uweze kuingia katika ufalme wa Mungu.
for you to inherit the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa hivyo toba ni kwa kila mtu.
So repenting, it is for everybody.
Kila mwanadamu anafaa tubu.
Every human being has to repent.
Kila Mkristo anafaa tubu.
Every Christian has to repent.
Kama ni wakati wa toba, kila mtu kanisani,
If it is a time for repentance, everybody in church, even the bishop himself,
hata kama ni bishop atatubu, hata kama ni akona cheo gani atatubu,
even if you have which position, you have to repent.
hata kama ni mfalme anafaa tubu.
Even if you are the king, you have to repent.
Na ndiposa unaona mtumishi wa Mungu anapotumwa pale Ninawi,
That's why you see the servant of God when he was sent, when he took the message,
alipopelekwa habari, mfalme ndiye alikuwa wa kwanza
it was the king who was the first to receive.
kuambia watu ya kwamba tunafaa tuvae magunia
To tell people that we need to put on sackcloth,
tuingie katika toba, maana tumetenda dhambi.
that we get into repentance because we have sinned.
Mpendwa, katika maisha yako
Beloved, in your life,
mpaka uweze kuwa mtu wa kutubu.
you have to be a person who repent.
Sijakwambia mtu wa kuingia kwa maji.
I've not talked about getting into water.
Unaweza ingia kwa maji na unaendelea na usharati, unaendelea na uchawi.
You can be dumped into water, but you are still living your own life.
Lakini toba yenye naongelea ni kutoka katika moyo wako
But the repentance I'm talking about, it is from your heart.
kwa ajili ya kumkubali Mungu
In a way of receiving Christ and walking in the ways of Jesus.
na kutembea katika njia za Mungu katika kila jambo lenye unafanya.
In everything that you do, beloved, if you fail, be ready to repent.
Mpendwa, ukikosa, kuwa tayari kutubu. Kazini penye unafanya,
In the job workplace, if you have wronged your fellow, be ready to repent.
hata ukikosea mwenzako, kuwa tayari kutubu. Ukiwa katika ndoa yako na unajua kwamba wewe ndiye mwenye makosa, kuwa tayari kutubu.
In your marriage, and you have known very well that you are wrong, be ready to repent.
Bila toba hakuna ufalme.
Without repentance, there is no kingdom.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kiburi kinaweza kuinua.
Pride can lift you.
Unaweza sema kwamba uweze hata tubu kwa ajili ya umekosea mke wako.
You can say that you cannot repent even though you have wronged your wife.
Unaweza kusema kwamba wewe ndiye bosi mahali pale, sasa uweze tubu na umekosea wafanyikazi.
You may say that you are the boss, whether you wrong people, you don't repent.
Hauwezi uingia katika ufalme wa Mungu.
You cannot inherit the kingdom of God.
Kiburi tu ndio itakupeleka.
It is pride that will take you.
Lakini kukuambia ukweli, bila toba, ambayo Biblia inatuambia kwamba ndio ushahidi wa kwanza
But telling you the truth, without repentance, that the Bible is saying that it is the first witness on earth, you cannot inherit the kingdom of God.
hapa duniani, hauwezi ingia mbinguni. Unaharibu wakati katika ufalme wa Mungu.
You are wasting your time in the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ushahidi wa pili hapa duniani
The second witness on earth,
inaitwa damu.
it is called the blood.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Damu ya Yesu Kristo
The blood of Jesus Christ,
ndiyo ushahidi wa pili.
it is the second witness.
Ule wakati wenye unaenda katika toba,
The time you have gone to repent,
unasamehewa dhambi zako.
you are forgiven your sin.
Damu ya Yesu Kristo inakuja inakuosha.
And then the blood of Jesus washes you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Damu ya Yesu Kristo inapokuosha, kama ulikuwa na magonjwa inaisha.
As the blood washes you, if you had sickness, it will be done away with.
Kama ulikuwa unaandamwa na damu za ukoo zinaisha.
If there were some things following you, they will finish.
Maana damu ya ukoo iko juu ya damu zote.
Because the blood of Jesus is higher than any other blood.
Hata kama utaenda uchinje kondoo, mpendwa,
Even though you may go and slaughter a lamb, you will be wasting your time.
utakuwa unaharibu wakati wako. Hata kama utaenda kwa mapasta wakwambia kwamba ukileta ng'ombe,
Even if you go to pastor and tell you to bring a bull,
hata kama watakwambia kwamba toa dhabihu, kama hujaoshwa na damu ya Yesu Kristo
they will tell you to bring an offering. If you have not been washed by the blood
iliyomwagika pale msalabani, utakuwa unaharibu wakati.
that was shedded at the Calvary, you will be wasted. You are wasting your time.
Maana acha nikwambie ukweli, dhabihu yoyote haitaosha dhambi,
Because let me tell you the truth. Any other sacrifice will not wash away sin.
haitaosha ile ambayo ni magonjwa.
It will not wash away sickness.
Lakini damu ya Yesu Kristo ambao ni ushahidi wa pili hapa duniani,
But the blood of Jesus, that is the second witness on earth.
inapokuosha inakuosha kabisa.
As it washes you, it washes you indeed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hivyo mpaka ukubali toba, damu ya Yesu Kristo ikuoshe.
So you have to accept repentance. The blood of Jesus to wash you.
Sijui kama tuna mtu ananisikiza.
I don't know whether you understand.
Tuna mtu anaelewa?
Is somebody understanding?
Wangapi wenye wananielewa?
How many people understand?
Tumesema mshahidi wa kwanza kule mbinguni ni nani?
Who was the first witness in heaven?
Mtu aseme tu.
In heaven, not on earth.
Sitaki kukupoint.
Somebody to shout.
Mshahidi wa kwanza mbinguni,
The first witness on earth, or in heaven.
tuseme kwa umoja. Wa pili,
The second one,
wa tatu. Mshahidi wa kwanza hapa duniani,
and on earth.
wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Tujipigie makofi.
Clap for yourself.
Kwa hivyo hawa ni washahidi
So these are the witnesses who are on earth.
ambao wako hapa duniani. Biblia inasema kwamba kama walikuja kwa ajili ya kushuhudia,
The Bible says they came for the sake of witnessing.
na yeyote ambaye hataamini hawa washahidi
And whoever who shall not believe will never inherit the kingdom of God.
hawezi kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Tuna mshahidi wa tatu,
We have the third witness.
anaitwa Roho Mtakatifu.
It's called the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Na tukiangalia
And when we look at it, the Holy Spirit,
Roho Mtakatifu anapatikana duniani na mbinguni.
he is in heaven and on earth.
Kwa hivyo tuna mshahidi mmoja.
So we have one witness.
Ukienda mbinguni unampata, ukikuja duniani unampata, ambaye ni Roho Mtakatifu.
If you go to heaven, you will find him. If you come to earth, you will find him. Who is the Holy Spirit?
Yeye ndiye mwangaza, yeye ndiye anatupatia mwelekeo, yeye ndiye mwalimu.
He is the light. He is the one leading us. He is the teacher.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa hivyo ukiita siku ya leo ya kwamba Yesu Kristo ni mwalimu wako,
So when you call Jesus as your teacher,
unadanganya.
you are deceiving us.
Roho Mtakatifu ndiye mwalimu.
It is the Holy Spirit who is our teacher.
Ule wakati wenye Yesu Kristo alikuwa hapa,
The time Jesus was here, he was the teacher.
alikuwa mwalimu, lakini akasema ataacha msaidizi.
And he said that he will leave us with the helper.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kila jambo ambalo limeandikwa
Everything that is written,
liko na mwelekeo wake,
it has a direction.
lakini wote
But everything,
wanaenda kwa umoja.
all of them, they move together.
They are one.
It is one.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ukiamini kwa Roho Mtakatifu,
If you believe the Holy Spirit, you have believed in God, and you have believed in the Son, Jesus Christ.
umeamini kwa Mungu, umeamini kwa Mwana. Na ndiposa unaona kwamba Roho Mtakatifu amekuwa shahidi sasa.
That's why you see the Holy Spirit is the witness.
Yeye ndiye anashuhudia yaliyo duniani.
Is the one who is witnessing on earth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Shahidi wa tatu
The third witness,
ambaye ni Roho Mtakatifu.
who is the Holy Ghost.
Kila Mkristo anafaa kubali Roho Mtakatifu
Every Christian need to accept the Holy Spirit
ndiposa aweze kuwa na mwangaza.
so that you may have light.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ukiwa na Roho Mtakatifu mpendwa,
If you have the Holy Spirit,
hizi maroho zenye unasikia roho of rejection,
these spirits of rejection,
roho za kukataliwa,
the familiar spirits of rejection,
hizo roho hautakuwa nazo.
you will not have them.
Na ndiposa unaona kwamba tumekataa Roho Mtakatifu,
That's why you see we have denied the Holy Spirit,
na ndiposa sasa naweza chukua ile nafasi
and that's why you can take that position
ili niweze kukudanganya.
so that I can start deceiving you.
Toa 10,000
Give me 10,000 so that your issues will be settled.
ndiposa mambo yako iishi. Lakini wewe ulikataa Roho Mtakatifu.
But for you, you rejected the Holy Ghost.
Yeye ndiye aliletwa kama mwalimu.
Is the one who was brought as a teacher.
Wapendwa, pesa zenye tunatoa kanisani
Beloved, the money that we give in church,
ni pesa za kutengeneza kanisa.
they are money that we use for ministry.
Ni pesa tu, kila mtu anajua kwamba kama ni pesa atachukua hapo kama ni 10,000 atumie.
Everybody knows that if it is a pastor, will take 10,000 and use it.
Hakuna mahali penye sitakupeleka.
There is nowhere they will take you.
Kama umekataa tu Roho Mtakatifu,
If you have rejected the Holy Ghost, there is no life in you.
hakuna uhai katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa hivyo usilete hapa dhabihu ukililia Mungu kwamba hiyo dhabihu ikufanye uende mbinguni.
So don't bring offering and you are crying that the offering will take you to heaven.
Kama ingekuwa dhabihu zinapeleka watu mbinguni,
If it was the offering to take people to heaven, People like Saitoti,
watu kama George Saitoti, wangeleta pesa zao zote wamwage kwa madhabahu.
they could have brought their money to the altar.
Watu wenye walikuwa na pesa akina Kibaki wangemwaga pesa yao kwa madhabahu ili waende mbinguni.
The people who had money like the former president, they could bring their money that they go to heaven.
Lakini kama ulikataa Roho Mtakatifu ambaye aliachwa hapa kama mshahidi mkuu, hauwezi uona ufalme wa Mungu.
But if you rejected the Holy Ghost, who was left as the witness, you will never inherit the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Utahubiri,
You will preach.
utafanya vitu watu waona kwamba unaenda mbinguni,
You will do everything. People will see that you are going to heaven.
lakini kama hauna ushahidi
But if you don't have the Holy Ghost,
hakuna kitu yenye unafanya.
you are doing nothing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Maana mara mingi huwa nasema hivi, kuhubiri tutahubiri, na hata tunaweza pitia pitia katika Biblia
Because so many a times I say, we will preach. We can pass through the Bible and understand the scripture.
na tuweze kujua maandiko na tuona kwamba tunajua,
And we behave as if we know.
lakini ndani yetu hatuna Roho Mtakatifu.
But inside us, we don't have the Holy Ghost.
Maana Roho Mtakatifu ni mwenye upendo, Roho Mtakatifu ni mwenye haki,
It is the Holy Spirit who is loving. Holy Spirit is righteous.
Roho Mtakatifu ni mwenyewe ako na utakatifu.
Holy Spirit it has holiness.
Roho Mtakatifu akiwa mahali unaona tu mwelekeo, unaona uwazi.
When the Holy Spirit is somewhere, you will see the right direction. You will see openness.
Angalia katika maisha yako
Look at your life.
kama umebeba Roho Mtakatifu.
If you have carried the Holy Spirit,
Bwana Yesu asifiwe sana.
praise Jesus.
Sababu kila mahali penye unaenda mpendwa,
Because everywhere you go,
kama kitu kidogo tu umekasirika,
small thing has happened and you are angry.
unashikwa na hasira. Roho Mtakatifu hana mambo ya hasira.
The Holy Spirit does not have the things of getting angry.
Roho Mtakatifu kurekebishwa ni haraka kwake.
The Holy Spirit will accept when you are corrected.
Roho Mtakatifu ako na unyenyekevu.
The Holy Spirit is humble.
Lakini kwa nyumba tu kitu kidogo umeshakasirika,
But in the house, just a small thing, you are already angry.
unaanza kutuzi mume wako matusi,
You start abusing your wife or husband
kwa sababu ulishajua kwamba hata babake mwenyewe hakusoma, hata hakufika class 3.
because he had known that his father had not gone even to class 3.
Sasa unaanza kumwambia kwamba ni mjinga tu kama babake,
So you start telling her that your father is, you are a fool like your father.
na hata unamwambia tuna wenye wamesoma wanaendelea huko mbele mbali,
And you are saying that there's some people who are learned and they are going far.
wewe umefanya mjengo mpaka umeisha.
And for you, you have done mjengo and you are finished.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Tabia ambazo si za Roho Mtakatifu.
Behaviors that are not of the Holy Spirit.
Lakini ukiwa hapa unasema umeokoka,
But when you are in the house of God, you are behaving as if you are born again.
ukiwa kwa ploti mshenee.
When you are with your neighbors, you are talking about others.
Siku hizi hata wanaume mshenee kwanza ndio wako hatari sana.
Nowadays, even the men, they are even talking about others more than ladies.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Hawa hawajabeba Roho Mtakatifu,
They have not carried the Holy Spirit, but they are preaching Christ.
lakini wanahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Tunafaa tuweze kujichunguza
We need to look at our lives as a church.
kama kanisa, na nataka kukuambia ukweli mpendwa, kama tutamkubali Roho Mtakatifu aweze kukua ndani yetu,
And I want to tell you the truth. If we will accept the Holy Spirit, that he may be in us,
kila mahali penye tutaenda tutamiliki.
everywhere we shall go, we will inherit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Utaenda hata kwa nyumba yenye huyo mtu ako na kazi kubwa,
You will go to a house where the owner has a big job.
hata kama atakuwa amekupatia kazi,
Even though he will be, maybe I will be giving you a job.
lakini wewe ukiingia pale, wewe ndio utakuwa mwenyeji hapo,
But when you get into that home, you are the one who will lead them.
na wewe ndio utawaelekeza, na yeye ndiye amekupatia kazi, ni yeye ndiye anafaa kulipe,
And is the one who has given you a job, and he will pay you even more.
na hata atakulipa zaidi, na Mungu atafungua njia zingine kwa sababu wewe unabeba mwangaza.
And God will open more doors because you have carried the light.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Unajua mpendwa, ukisikia kuhusu nyota,
No, beloved, when you hear about the star, there is no any other star.
hakuna nyota ingine. Nyota ni Roho Mtakatifu.
The star is the Holy Spirit.
Mtu asikwambie ati nyota ya utajiri.
Let nobody tell you that we have the star of rich.
Nyota gani ya utajiri?
Kama umekataa Roho Mtakatifu, utajiri gani?
If you have rejected the Holy Spirit, where will you get the wealth?
Hakuna mahali penye utatoa utajiri unless uende uingie kwa Illuminati
There's nowhere you will get the wealth. Unless you go to Illuminati
ama uingie katika mambo ya giza.
or go to the things of hell.
Hapo ndio utapata utajiri wa uharibifu.
That is where you will get the wealth of the world.
Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu,
But when you have the Holy Spirit, He is the one who will lead you.
yeye ndiye atakuelekeza katika mambo ya kutoa, atakuelekeza.
In the things of giving, He will lead you.
Na ndiposa unaona siku ya leo watu wanatoa kwa kujionyesha tu,
That's why you see today, so many people, they are giving to show
kwa sababu hawaelekezwi na Roho Mtakatifu.
because they are not led by the Holy Spirit.
Lakini mtu yeyote ambaye anaelekezwa na Roho Mtakatifu, ukiangalia maisha ya huyo mtu inaenda ikisonga mbele, inaenda katika hatua zingine, kwa sababu yeye amekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu.
But anyone led by the Holy Spirit, when you look at their lives, it is moving forward. It is moving to more levels because he has accepted to be led by the Holy Spirit.
Nisitoke hapo ukasema kwamba sikusoma neno.
Let me not finish and you will say that I've not read the word.
Tutasoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza
The book of 1 John.
5:6.
1 John 5. 1 John 5:6.
Biblia inasema hivi, tunaanzia pale 6. Yesu Kristo ndiye aliyekuwa kwa maji ya ubatizo wake na kwa damu ya kifo chake. Hakuja kwa maji tu, bali alikuja kwa maji na kwa damu. Naye Roho anashuhudia kwamba ni kweli, kwani Roho ni ukweli. Basi wako mashahidi watatu, Roho, maji na damu, na ushahidi wa hawa watatu wafikiana. Ikiwa twaukubali ushahidi wa binadamu, ushahidi wa Mungu una uzito zaidi, na huu ndio ushahidi uliotoa Mungu mwenyewe juu ya mwanawe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Roho Mtakatifu ndiye anashuhudia zaidi.
The Holy Spirit is the one witnessing more.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Yeye ndiye alikuja kuthibitisha.
Is the one who came to confirm.
Na ndiposa unaona siku yenye Yesu Kristo anabatizwa,
That's why you see the day Jesus Christ was baptized,
Roho Mtakatifu anakuja kwa ajili ya kushuhudia
the Holy Spirit came to confirm and to confirm and to witness
na kuthibitisha ya kwamba kweli huyu ndiye mwana wa Mungu.
that it is true that this one is the Son of God.
Na mpaka siku ya leo anathibitisha.
Even up to date, he is still confirming.
Kwa hivyo kama unahubiri Injili bila Roho Mtakatifu, hauna uthibitisho.
If you are preaching the gospel without the Holy Spirit, you don't have a confirmation.
Na ndiposa unaona kwamba walimu wa wale ambao walikuwa walimu wa sheria,
That's why you see the teachers of law,
ule wakati wenye Roho Mtakatifu hakukuwa,
the time the Holy Spirit was not there, they were preaching the gospel.
walikuwa wanahubiri Injili, walikuwa wanafundisha.
They were teaching people.
Siku ya leo watu wanafundisha, lakini hakuna uthibitisho wa Roho Mtakatifu.
Today people are teaching and there is no confirmation of the Holy Spirit.
Na ndiposa unaona kwamba hakuna ufunuo.
That's why you see there is no revelation.
Na ndiposa utaona kwamba ule wakati wenye mtu anahubiri
That's why you see when somebody is preaching, he will put more jokes in it, in preaching.
anaweka michezo mingi katika mahubiri, maana Roho Mtakatifu hana michezo.
Because the Holy Spirit does not have a jokes and malingering.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Roho Mtakatifu hana michezo.
The Holy Spirit does not malinger.
Roho Mtakatifu atakuelekeza kutoa ujumbe kamili ambao unatoka mbinguni.
The Holy Spirit will lead you to give the right information.
Kwa hivyo ukiona mtu anahubiri na anarukaruka, akienda huko anakimbia, anaenda wapi,
So when you see somebody preaching with a lot of drama, jumping up and down,
hizo ni drama za hapa duniani kufurahisha wanadamu.
those are entertainments on earth to make people laugh.
Lakini ule wakati wenye Roho Mtakatifu ako juu yako,
But when the Holy Spirit is upon you, the first thing, you will be bold.
kitu ya kwanza uko na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kitu ya pili, umepewa neema.
The second thing, the grace is sufficient for you.
Na huyo mtu anaposimama kwa ajili ya kutoa ujumbe,
And as somebody stands to preach,
ana focus kwa ule ujumbe ambao amepewa na Roho Mtakatifu.
he will be focusing on Jesus Christ.
Na hata Biblia ina confirm kwamba Roho Mtakatifu mwenyewe anaongea.
And the Bible confirms that the Holy Spirit speaks.
Wewe unadhani Roho Mtakatifu anaweza kuwa anaongea ndani yangu alafu anasema kwamba piga mwenzako kwa mgongo?
Do you think the Holy Spirit can lead me to tell you to slap your neighbor?
Sijui, angalia ndugu yako.
Look at your neighbor.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Hayo ni mambo yenye inaweza toka kwa Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit cannot lead you to do such.
Roho Mtakatifu ni kuleta ujumbe.
The Holy Spirit, his work is to bring an information.
Hizi vitu zingine zote hazitokani kwa Mungu,
The other things, they don't come from God.
zinakuanga za mwanadamu mwenyewe.
They are from the human beings.
Lakini ujumbe wa Mungu
But the information of God, it comes from Him.
unatoka kwa Mungu na unabadilisha watu.
And it transforms people.
Maana mimi tusema kwamba nimesimama alafu natani kukuangalia,
Because for me to turn to look at you,
hebu niambie kukutani kukuangalia kama itanibadilisha.
turning and looking at you, will it change me?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Utarudi tu vile ulikuwa.
You will just be the same.
Inamaanisha kwamba
It means
huo ujumbe hautoki kwa Mungu.
the information or the message is not from God.
Na hata tuna hasa vijana kanisani,
So we have so many young people.
unapomwambia kwamba pinduka alafu ubadilike, waambie mwenzako sijui nakupenda,
When you turn and tell your neighbor that I love you, the one you will find, and you tell him that I love you,
mwenye atapata tu nyuma amwambie nakupenda, na yeye pia aseme nakupenda.
and the other person to also say I love you, the time they will leave church, he will have boldness.
Ule wakati wenye watatoka, hata kwanza atakuwa na ujasiri. Si nilikuambia kanisani nakupenda,
And I told you in the church that I love you, it was.
na hata wewe ulikiri,
And you yourself, you said it was.
na hata pastor mwenyewe alisema,
And even the pastor himself was serious about it.
na usharati unaanzia hapo ukienda.
And that's how people start.
Kwa hivyo tuwe makini kanisani, hata watumishi tukihubiri,
So we need to be keen in church. Even the men of God, as we preach,
jokes mingi tuache, tulete ujumbe
too much jokes, we need to drop them. Let us bring the message that comes from the Holy Spirit.
ambao unatoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Najua kwamba umeshajua mashahidi makuu.
I know you have known the great witnesses.
Tumesema kwamba mbinguni tuna Mungu.
We have said in heaven, we have God.